Mungu wa mbinguni, na sisi tunatangaza mapema ili mtu wa Mungu pia kae katika mkao, sio kama ule wa kutegea kwamba hii wiki ni ya meza ya Bwana, kwa hiyo naishi maisha matakatifu. Sasa tuna tafsiri hiyo. Sisi tunaishi maisha matakatifu kila itwapo leo kwa sababu ya kitabu cha Waebrania tulichosoma. Yesu anarudi kila itwapo leo. Inaweza kawa jioni leo, kawa asubuhi kesho, kawa jioni kesho, kawa mchana kesho, kawa jioni usiku wa leo. Yesu anarudi. Hiyo ndio sababu ya kuishi maisha matakatifu. Lakini hii ni kujiandaa kisaikolojia kwamba kuna kitu ambacho naenda kukifanya. Unajiandaa mawazo yako, namna ambavyo Mungu anataka ukae pia. Wapenda tuko pamoja. Wapenda tuko pamoja. Kwa hiyo ninatangaza sifa pia, mtu mwenye nafasi, mwenye sifa ya kushiriki pia kibiblia meza ya Bwana, mtu ambaye pia ameshaokoka, amebatizwa katika maji mengi. Huyu ana sifa pia, sifa na anaishi maisha matakatifu. Nimetangulia kueleza, ishi maisha safi. Ana sifa ya kushiriki meza ya Bwana, kukumbuka kifo cha Yesu kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo sifa, au ameokoka, amebatizwa katika maji mengi, hiyo ndio sifa mojawapo. Mojawapo. Mungu atusaidie. Na sehemu ya pili ambayo au ya tatu, mtu ambaye anaweza kapata neema ni mtu ambaye ameokoka na anatamani, yuko tayari kubatizwa, yuko tayari kabisa, mchungaji, leo au kesho kubatizwa. Sasa mchungaji anasema ratiba zangu mimi zimenibana nini, ndani ya moyo wake huyo amekubali neno la Mungu, ila yeye mwenyewe wahudumu ndio waliomchelewesha. Anapata neema kwa sababu ndani ya moyo wake ndani kuna ukiri ule. Anasema kubatizwa mimi maji mengi tena. Nitakapokuwa nafundisha somo utagundua kumbe ndio sababu. Kumbe ndio sababu. So sifundishi somo leo hilo, kwa nifupishe tu kwamba yule ana ukiri ndani ya moyo wake, anaamini kabisa, hata leo akisema twende kubatizwa, mimi niko tayari, niko tayari kabisa, na Yesu anajua uko tayari. Huyo anaweza karuhusiwa kushiriki. Kinyume cha hapo, ameokoka, amebatizwa katika maji mengi, na nafasi ya kushiriki meza ya Bwana. Asante sana msomaji wangu, tusome kitabu cha Wakorintho kidogo pale, alafu sitahubiri sana, wala sina muda wa kuhubiri hapa. Tuna ibada ya kushiriki meza ya Bwana. Korinto wa kwanza 11:23 na mpaka 26 kama sijakosea pale.
3:26. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mnywapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Ya Yesu, kwamba Yesu alikufa, alimwaga damu yake kwa ajili yangu. Natangaza mauti ya Yesu mpaka anaporudi. Lakini umemaliza 26. 27 anasemaje pale? Kuna mtu anayekula
Ulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
mtu imekaa vizuri au vipi?
Mtu akiula bila kustahili anajipatia hukumu. Kwa nini? Biblia inasema kwa ajili ya kuitangaza mauti ya Bwana, kwamba Yesu alikufa. Iko hivyo mpaka Yesu anarudi. Sasa anaposhiriki bila kuwa na sifa, maisha yake anayajua mwenyewe. Anajipatia, Biblia sio mimi nakataa, nasema anajipatia hukumu kwa sababu hakushiriki katika hali inayompa nafasi, inampa kibali, anajipatia hukumu. Kwa nini ujipatie hukumu? Ni kuangalia tu wewe mwenyewe moyo wako umekaeje, na vingine zile sifa nilizosema, kuangalia kama sifa zimekaa vizuri, tunashiriki meza ya Bwana. Ndio maana tunatoa mafundisho. Sasa baada ya hapo niwaombe walio tulio tayari kukaa kuja mbele, sababu tunakuja hapa mbele, tunapanga mstari, sio wageni. Jamani, nimeeleweka? Mnaogopa kuwa wa kwanza mbele? Kwani kuna siku ile Yesu akikuvuta mtu nyuma, sema wewe unataka kwenda mbinguni, rudi nyuma, utafurahi, utakubali. Eh? Wanajioji. Ila tu mnaacha nafasi ya kupita kidogo.
Watoto warudishwe nyuma.
Asante. Watumishi wa Bwana. Mashemasi, naomba msaidie hapa ili wazee mwende mka wamebatizwa maji mengi.
Watoto warudishwe nyuma.
Umebatizwa, umeokoka, umebatizwa katika maji mengi. Hiyo ndio yake nime Asante, asante. Aingilie kati Baba, katika jina la Yesu na ikabidhi ibada hii mikononi mwako. Yesu Mfalme, Mungu wa milele, kama ulivyosema ya kwamba tunatangaza mauti yako, naomba kwa jina la Yesu ibada hii ikalete matokeo kwenye maisha yetu, ikalete uzima na afya, ikaponye na kufanya kile ambacho Mungu umekusudia tangu milele. Naiweka mikono mwako ibada hii katika Yesu Kristo Mwokozi. Naomba nishukuru. Amen.
Mtakatifu Mungu wetu wa uzima, Mungu wetu mwenye nguvu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, ninakuinua Bwana. Tazama nimeweza kushika mkate huu ikiwa ni mwili wako, na nikiutangaza mauti yako na ukumbusho wa kifo chako pale msalabani. Ninaomba Mungu, kila atakayeshiriki mkate huu Bwana, ukafanyike uzima na uponyaji ndani yake. Katika jina lako tunaomba na kukushukuru. Amen.
Amen. Akatoa kikombe akashukuru. Karibu.
Asante Mtakatifu Mungu wa uzima, kwa sababu Mungu wa amani umesema katika ile siku ya mwisho kabla ya kutolewa kwako kwamba Mungu wa uzima, kikombe hiki kifanyike kama damu yako na ukumbusho wa kutangaza mauti yako hata wakati wa kuja kwako. Asante kwa sababu Mungu wa uzima, kwa kufanya hivi tunashiriki mauti yako Mungu wa uzima. Asante kwa sababu utaenda kufanya uponyaji kwenye maisha ya kila mtu sawa sana mapenzi yako. Amen.
Simba wa kabila la Yuda, Yesu uliyemwaga damu yako msalabani kwa ajili yetu, kwa ukombozi wa maisha yetu, kwa ukombozi wa roho zetu, kwa ukombozi wa nafsi zetu, kwa ukombozi wetu Mungu, ili Bwana tuishi maisha ambayo Bwana Mungu wetu yatatusaidia na kutuponya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ee Bwana wa majeshi, pitia Bwana, tupe neema kuimarisha imani za watoto wako, kuimarisha imani zetu, kuimarisha imani yetu na ukiri wetu Bwana kupitia ushiriki huu. Ee Bwana wa majeshi.
Majeshi mfalme, e Bwana wa majeshi, Mungu wetu wa pekee, e Bwana mwenye neema ya pekee, e Bwana mwenye nguvu na utukufu, Mungu wa pekee, kupitia Bwana mwili huu, Bwana meza hii, piringe Bwana damu yako tunayokumbuka kufa kwako, imani za watoto wako, imani za wana wako zikaimarike, maisha yetu ya kiroho yakaimarishe, tujenge na kutuimarisha, huku Mungu tukikumbuka kwamba Yesu ulikufa, damu yako ilimwagika. Yesu, tukikumbuka hata ujapo kwamba Bwana ulikufa msalabani kwa ajili yetu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wa majeshi Yehova, Mungu wetu wa pekee, mfalme, Mungu wetu mwenye neema ya pekee, ponya maisha ya watu wako, ponya maisha yetu Bwana, kupitia Bwana huduma hii na ibada. Kijana huyo msaidie, binti huyo msaidie, mama huyo, baba huyo msaidie, ponya roho yake na afya yake na maisha yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu na uweza wa Mungu aliye hai, katika damu yako Yesu mwana wa Mungu aliye hai, takatifu Bwana wa majeshi, Mungu wetu wa pekee, tunaomba Bwana, tunajiachilia mbele zako, na huyo mtoto wako Bwana akaone wema wako, akaone neema yako Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakutukuza Mungu, ninakuinua Bwana Mungu, ninakutukuza Yesu. Sante Baba,